Ni waziri. Ni waziri na mtumishi bora.
Inawezekana tukawa na watu ambao si waaminifu, ambao wanaweza kutuongezea idadi ya kaya ambazo zina uwezo wakaziingiza kama ni kaya maskini. Ninaomba niwaonye watendaji wote katika ofisi yangu na wale ambao tunawapa kazi ya kuhakikisha kwamba mnafanya pembuzi kujiridhisha kwamba hizi kweli ni kaya maskini, mfanye hivyo kwa uadilifu wa hali ya juu. Mmenisikia? Wale ambao mnawaona hawapaswi kuingia kwenye mpango huu, msiwaandikishe. Mmenisikia eh? Si watoto wenu wale, si wazee wenu. Sasa tujitahidi sana. Dhamira yetu ni twende nchi nzima kwenye kaya zote maskini tuziguse. Kila mmoja ashikwe mkono na Mheshimiwa Rais katika mpango huu ambao tumedhamiria uende nchi nzima. Niwaombe sana tuwe waadilifu watendaji wa vijiji na vitongoji wanaohusika kwenye eneo hili. Ni lazima tuhakikishe mikutano imeandaliwa ili tuweze kujiridhisha yule ambaye aliandikishwa ni kweli ana hali ngumu. Tumeeleweka vizuri hapo eh? Ndio. Tukifanya makosa eneo hili sitamfumbia mtu macho. Atakayeshiriki kwenye ubadhirifu wowote wa fedha hizi nitahakikisha anachukuliwa hatua. Kwa hiyo niwaombe tuweke uadilifu mbele, lakini tutambue Mheshimiwa Rais anatupenda sana. Na ndio maana akanituma akasema kawaambie Watanzania kwamba sasa tunataka tufike nchi nzima, kaya ambazo zimebaki tuhakikishe kaya zote tumezigusa. Ndio dhamira yetu. Kwa hiyo wananchi wa Nyashigwe mtambue Mheshimiwa Rais anawapenda sana. Lakini niwaombe sana ndugu zangu, na hii ni kwa nchi nzima, sio Nyashigwe tu. Zinapotoka fedha hizi, baadhi yetu tumekuwa si waadilifu. Fedha hizi hatuzitumii inavyopasa kutumika. Wako baadhi yetu fedha hizi wanazitumia kulewa pombe, na wako baadhi yetu wanatumia fedha hizi kwenda kuoa, kuongeza wake. Sasa niwaombe mkumbuke malengo ya fedha hizi, na niwatake wataalamu wetu kuhakikisha mnatoa elimu wakati mnakabidhi fedha hizi. Utolewaji wa elimu ni muhimu sana.
Waziri Mohamed, tunakushukuru kwa ujio wako wa kuja